Yo, what up beautiful people, welcome to the EAST SIDE Podcast. Hapa ndio si upiga riba na mbogi. Like, subscribe and comment. Yeah, let's go direct into it. So, nimecheki ripoti fulani by the New York Times. Na hiyo ripoti ni about diplomats in Saudi Arabia. So, kuna ripoti fulani New York Times wamefanya, wanasema diplomats in Saudi Arabia been accused of sexual abuse wakiwa Saudi. So nani wana accuse? Wanako accused that once mademu wameenda kucomplain of harassment of maybe kunajisiwa, kuna diplomat fulani huambia ndio awasaidie, lazima wamwangushie mzigo ama wampatie do. And if unadai hauna do, anakwambia ni aje, ingia biz. Yeah, anasema ni aje, uza katakata. So naambia wajiuze ndio wapate hiyo do, maybe to pay him ama to travel back to Kenya. Huyu msee anaitwa Robinson Juma, hii ndio jina hiyo diplomat. And the report says that it has happened so many times hadi watu wakacomplain kwa embassy na pia wakacomplain kwa Ministry of Labor. So cause ni diplomat hakuitolewa from Saudi Arabia, even if complaints ni mob aje, hakuitolewa. So as per the New York Times report, hii report imefanywa na US officials na labor leader, si US, UN official na labor leader. So wakasema the cases were so much and the Kenyan government did nothing about these cases. So it made me wonder, juu pia kwa hiyo report wanataja that wase walikuwa na dedi, mademu walikuwa na dedi, wakifanya autopsy wanapata injuries zenye haziwezi kuwa explained, and then wanapata fractures from falls zenye zingekuwa explained. Huyu mtu alipataje hizi mafractures na alianguka aje? So it made me wonder if huyu msee already anaambia mademu ampe mzigo ndio ongee na yeye, walale na yeye ndio awasaidie. What's the possibility atasema no kwa do akipatiwa na hawa wasee? There's a high possibility that yes, mdemu ataanguka akiwa kwa keja yangu na tujue hii ni ngori, but tujue hii ngori, hawa manugu wa embassy tunaweza patia do na watatulia, na hiyo story itaisha hivi. Cause once msee tuseme amededi, I expect this is what happens. Tuseme msee amededi huko, once msee amededi lazima embassy ikuwe informed. Unaona? Juu hamwezi tuma tu mwili tu, hamwezi tuma. So lazima embassy iambiwe ni aje kuna msee wenyu mmoja mwenye amekick the bucket. Embassy itakuwa involved kufanya investigation what is the cause of the death. Na watakuwa hapo hata time ya autopsy ikifanywa na report ikitoka. So if itakuwa involved this much, ndio body kuwe sent back home, na tu wanajua that if huyu msee alianguka ama ako na injuries haziwezi ku explain italeta shida, wape wase wa embassy do ndio wakubali akuwe traveled, wasaini hizo madocument, maybe wa rule heart attack ama wa rule accident ama nini, na huyu msee akuwe sent home. So it's very easy hawa wasee kuhongwa. So the report says that in 2020 kuna dem fulani alitokea na akacomplain that boss wake na arifu ya boss wake walikuwa wamemnajisi, na akaripoti hiyo kesi kwa embassy. But the funny thing is embassy haikusaidia na anything, and wakamblame that yeye ndiye aliseduce hawa wasee. That is, amekam kucomplain. If ni aliseduce, mbona nikuje kucomplain? So dem amekam kwa embassy, amedaniaje hawa wasee wamenifanyia hivi, nataka usaidizi. And then embassy na kushoniaje, wewe ndio uliwaseduce. So huyo dem hakuipata any help. So ile time mademu wanaenda huko kwa embassy, huyu msee kila saa anawaambia ni aje, lazima mlae na mimi ndio niwasaidie, ama unipatie do fulani ndio nikusaidie. Complaints zikaraisiwa kwa government, na kama kawaida CS ni nani Mutua? CS wa labor ni nani Mutua? CS akadai huu msee already ako retired saa hizi.
Huyo Robinson Juma asha retire saa hizi. He was under the previous government, asha retire, but investigation are ongoing and if apatikana na makosa atakuwa put into book. But already kuna madem wame come out waka complain aje huyu msee alitufanyia hivi na hivi na hivi. See, I think by now inafaa kuwa huyu msee tumemshika, investigation is still ongoing. Juu unaonanga msee ushikwa mara koti inasema ye makarao na kama wanasema ni aje tutamhold for 21 days, tupeni ruhusa tumhold as we do investigation. If that is what could have happened, then hapo tunaweza sema enyewe wame do something. But sasa huyu msee kitu ya kwanza wanasema is retired. Kitu ya pili, he was under the previous government, and then let's wait for investigation. But the question remains that huu ni msee mmoja, how sure are we that currently it's not happening? Juu unajua if mimi nilikuwa place fulani job, ninajua kwa hii job hapa ndio msee apate services, unafaa kunitobokea ka kitu. Nimeishi kuona hiyo ikifanyika, the probability that ukiretire mimi niingie hapo naweza anza ni aje, si nijenge yangu ya macho. Mimi hujua hapa ndipo pewa usaidizi, unafaa kutoka kitu. So how sure are we that it's not happening the same right now? Ama gava ikiingia wase wa embassy huchenjiwa wote? I think huwa wachenjiwi wote. Si I think ni wale ma ambassador ndio huletwa wengine, but wengine probability ya ku maintain the same people it's high. Juu tuseme hata kama itabidi wako wapi hatutamaweka. No, the probability that mlichange embassy yote wasee inaweza kuwa ni ngumu kidogo. So huyo msee currently ako retired, na the article ina accuse gava ya Ruto that the government does no action despite cases ku increase. Juu since then Saudi kuna kwa na kesi mob sana za madem kudedi, human rights kuwa violated, kuna hizo ma cases. But what does the government do? President kama anatuambia ni aje, fikeni, endeni nje, endeni nje, fikeni huko, fikeni huko, fikeni huko, endeni, endeni. Nimepata majob, nimepata majob, endeni, endeni. But what action are you taking from these cases zenye ziko? Already kuna hizi cases that wase wananajisiwa, wase wana mado nini, wase wanatreatwa vibaya, wanapigwa. What action are you guys taking on this? Kama vile mnatutuma nje, ndivyo action inafaa ikue. Ni aje this is happening in Saudi jo, hatutaki kuona hii shit. Ama action gani inatekiwa? Hamwezi kuwa nyinyi mnasema tuendeni nje mtume pesa ndio tupate sijui pesa ya kufanya nini. Kuna hiyo stuff Mudavadi ushindi akisema wametuma Kenya in diaspora wametuma sijui 4 trillion sijui nini. Mbona hakuna action inatekiwa? The reason is kama ile article ingine, the government politicians wako involved na hii shit. Politicians ndio wanarun hizi ma agencies. Familia ya Ruto imekuwa accused of running a insurance company that ina offer insurance to agencies ndio watume watu nje. So if the family of the president is involved and the politicians are involved, there is possibility that hakuna action yote itatekiwa juu wao wako mafutani wana make two do the as far as watu wanatoka nje ya country wana make two do. Tuma wasee Saudi, tuma wasee wapi, wao wako mafutani mbaya. And to tell you how expensive it is msee kukamna na huku, msee anafika to an extent ya kulipa 250K ndio kama unakaa maybe job ya do ngapi? Let's say maybe umekaa job ya 1500, 1500 tuseme ni 50K. Sawa, ni 50K a month. Nimekaa job ya 50K a month. Yes, nyumba napewa, yes. Gari ya kwenda kazi napewa, yes. Nguo za kazi napewa, yes. Maybe possibly ni food tu nitatoa kwa hii do. So let's say unaweza kula hiyo 10K, unabaki na 40K. Niko na loan tuseme ya 250. Nafaa kulipa hii loan. Alafu hii ni loan pekee yake nafaa kulipa. Niko na watu hii nafaa kulipa school fees, niko na family nafaa ku take care of stuff hapa na pale, nabaki na 40K. So tuseme 20K inaenda kwa loan, nafaa kulipa nini? School fees. Na nitatake how long kulipa ndio nimalize 20K every month? Nitatake miezi ngapi ndio nimalize hiyo loan? So niko na loan ya kulipa na niko na family to take care of. Do you think hapa kuna do itabaki? Na hesabu nafaa kulipa loan, nafaa ku take care of family, nafaa kudishi na nikuwe na kitu nafaa kuweka kando. So the possibility hapa sitabaki na shit is very high.
Do itakuwa inaingia na inatoka yote, inaingia na inatoka yote. So the government haiwa ifanyi anything na complaints, wao hutuma tu wasee juu. Tuseme anafaa kuwa kama akiwa huku juzi alifaa aulize challenges ni gani huku. Yes, ni ngumu sana usikie msee amemadwa ama ni ngumu sana usikie ma mistreatment. Sisemi hakuwezi kosa, lakini nasema ni ngumu. So the fact that hizo haziko, complaints zenyu ni nini? Tuseme example, waseme do kulipwa. Okay, let's negotiate, weke least salary yenye inaweza lipwa, that job yoyote yenye msee anakama hapa haifai kupita hii do. Unaona, gava haiwezi kama out iseme hatuwezi control vile watu wanalipa, vile another country inalipa wafanyikazi. Mnaweza. Philippines ilifanya hivyo. Philippines wao wanakuanga na mshahara fulani haiwezi pita hapa. Hata ufanye nini haiwezi pita hapa. Kuna ma union, kuna nini. If ako na issue yoyote, embassy ni quick fast. Ni aje niko kwa ngori na wana come through. So the same thing inafaa kuwa sha negotiate the salaries, that the salaries haziwezi pita hapa. Kifika the least mnaweza pay ni hii. Hiyo ndio tu kitu inafaa ikue. Ikuwe kuna minimum wage yenye msee anaweza lipwa. Jua wakwangi wameweka watu lipo different. So ile country inaongea ndio watu wao wanalipwa fiti. So vile president angekama aseme living condition iko aje, living condition si mbaya. Unaona, si mbaya, most unapata si mbaya, juu most unapatanga kuna tuseme kuna kama accommodation unapata kama ki complex ki area kibigi kimejengwa pakeja ziko sawa, si mbaya, na mnaishi wase kama watatu tu kwa keja, of which na kwa si mbaya, juu ni job tu mnapiga works. Siku yako ya kujibamba unaweza toka nje uende kwa unaenda, utarudi, hakuna mse anakuuliza na hakuna anywhere mtavurugana na mse. So living condition si mbaya, ni sawa. Shida mostly ni mshande. So this is the point that unafaa kunegotiate. Hata ukienda Kenya, it's a selling point. Ni aje huku nimenegotiate 3000 jobs na pia nimenegotiate salary. Walikuwa wanalipwa hivi, saizi watalipwa hivi. Ukifika huko uta make dough. But sasa huwezi kuwa unatuma tu wasee, complaints ikikuja muongei, mshande muongei kuzihusu, at least hata kukuwa na treaties. Sasa jo hiyo mnatu let down mbaya. So let's say the challenges, nimekaa muku, nimepata nalipo hiyo 40, nalipo hiyo 50. Mi nafaa kudishi ashu, nafaa kusort hiyo loan, nafaa kusort family, na nafaa nijishughulikie pia juu nisijisahau tena. Nafaa kuishi pia. So hii do unapata ni less, huwezi manage hizi vitu zote. Possibility nitageukia pombe iko very high. Na the funny thing is people think that huku hakuna pombe. Ni rehab, zip, tei iko. Tei ukitaka kupiga tei utapiga, tei iko. Na tei iko aje? Tei ni mbili. Tei kuna zile mizinga ziko fit, unaweza pata Old Monk, unaweza pata Office Choice, hizo matei ziko, mavodka, mawhiskey ziko, yes. But hii tei inatoka kama tuseme wanchwani. Nikipiga wanchwani times 30 inakuja kirauka kedo 15, inakuja kitu 5K. Imagine buy mzinga 5K. Siwezi buy mzinga 5K. Nitafanya nini? Nitatafuta chang'aa. Kuna chang'aa, kuna fulani nakanga kama maji inaitwa mung'ei. Hii tei ukiikunywa sijui inakuanga ni nini. The rumors has it that inakuanga sabuni fulani ya kuosha choo. Alcohol concentration yake iko very high. Wasi mix na maji, alafu wanaipackage kwa chupa za maji. Unaona? Alafu wanauzia watu. So ukikunywa hii pombe sijui mse ufeel sijui aje. Nishaitake, sitasema sijaikunywa, nishaikunywa. The first time niliitake and the last time, I see the last time. Kuna siku niliitake kadogo. The first time niliitake, sikuwa na expect ni chang'aa. So huyu boy ametoka job. Niko mniu, niko siku ya pili ametoka job. Amekaa mtu nafaa kuishi na yeye. Akasema wewe ni mpya, manze jo karibu karibu nini nini. Juu wewe ni mpya, acha tukaribishe fiti. Juu pia sisi kuna swali tu welcome. Leo tunafinya ugali na kuku. Yeah, nikasema ni fiti. Ugali kuku nini nini, na akasema acha niende Mung'ei. Juu si uendi kazi. So wewe hata ukikata wewe unaweza tu dose. Nikamwambia ni fiti jo. Mraia akachangamka hapo, akaleta pombe, akaleta food nini nini, tukapika, tukadishi. Tukaanza kuikata, tunakata na soda ya Mirinda. We, halfway nilianza kusikia joto, halfway joto, tumbo nikaa ina boil. Nasikia so uncomfortable. Ikabidi niwaambie manze, hebu acheni nikanyore. So Loo lazima ungetoka nje. Nikatoka nje ya room. Kufika tu hapo nje tu hivi, kumwaura kila kitu ikatoka, kila nilipika hiyo siku. Guy, nilipuke nikaisha nguvu. Nilikuwa naenda kuamka hapo chini, msee akanishika. Nilingishwa tu kwa keja, kuangushwa tu kwa bed hivi, nikazima. The next day nakwambia nasikia kukunia, nasikia kudishi, nasikia sijui ya kiu. On top ya hizi vitu zote nasikia hakuna kitu nataka kufanya. So solution ni nianze kukula polepole na nikunywe maji mob, ndio nianze kurudi fiti. So ndio nikauliza jo, hii ni nini? Hii ni mung'ei inakuanga fiti. Nikamwambia zi, hiyo kitu nilikunywa jana usiku haiwezi. Juu nakumbukanga same place tulikuwa tunafanya job, kuna boy alidedingi juu ya story na my relationship. Yeye na mama tulikuwa kampuni moja, yeye na wife yake walikuwa kampuni moja and walikuwa wanafanya job same place. Hii place kuna wase walikuwa mafutani, juu walikuwa wase wako na maposition fiti huko, so ilikuwa ni ministry fulani, wase walikuwa mafutani, so walikuwa ni matiboy na tigal. So the fact that tunajua hapo mta interact na wadosi, mtaitisha kakahawa, wewe ndio unaniletea, unapanguza kameza. So I think mmoja wa mabigi akadaini aje hii kitu itakuwaje. So mdemo kakubali. So boy akaanza kuambiwa story, ni aje mama wako siku hizi hata haendi na sisi. Juu normally inakuanga ni mtaletwa na basi moja na mtatoka na basi moja. So usipokam kila mtu atajua nani hayuko. Unaona? Na before itoke mtaulizana nani hayuko, nani hayuko, anakaa mazia kama. So ikifanyika twice thrice, so mraia akaambiwa ni aje mama wako siku hizi jo hatumuelewi akam na sisi. So boy kumuuliza akamwambia jo sisi ni watu wazima. Na kila mtu aliletwa ni shida zake. So boy akafanya nini? Boy akageukia tei. Boy akakata. Kila usiku si tukitoka job mchana tulikuwa tunampata amelala nje. Daily tunamchukua kijani, ako fiti haya. Kesho endi job jioni haya. Kesho yake jioni, kesho yake jioni, until siku moja tukakaa hayuko. Ule mraia alienda wapi? Tukaambiwa boy alidedi. Alikuwa bomu yangu, boy alidedi. So mtu anaweza fikiria mbona tuko yongea na mtu. The thing is, sisi tulikuwa department tofauti, tunaishi pamoja yes, but unaona sisi tunapiga kazi masaa 12, wao wanapiga kazi masaa 8, unaona. So interaction yetu haikuwa mob vile, lakini ulikuwa unajua msee tuko kampuni moja, interaction yetu haikuwa that much. So after ubeo ya mededi ndio nikasikia ni aje ni mama kwake ndio ilikuwa ni ngori, na jo boy akaamua kupiga tei mbaya, na at last hivyo ndivyo alidedi. So inakuwa ni nimekaa mtafuta do, but hii do hayuko, nimetumia do kufika hapa, lazima niilipe. Expectations wa say home ziko very high that nafaa kuwa nikicome through, but at the end of the day ile do na get haiwezi. Hakuna kitu kingine unaweza do, huwezi fanya crime. Juu crime nayo utasukuma namba hapa mbaya sana. Hakuna shit ingine unaweza do. Unapiga tu hiyo job in the hopes that maybe unaweza pata job ingine that time unge change, ungeenda home urudi. So yani ilikuwa tu ni tricky. So boy tu akasonga hivyo. So that is what happens when unapata do ni less, expectations ziko very high, na whatever you wanted to do pia inahitaji do, na hiyo do hakuna. So unapata some people turn to pombe, pombe, pombe. Mi personally last kutake hiyo kitu, since then nilikaa kama 2 years sijai kunywa hiyo mng'ei. Another day mzee fulani alikuwa beshte yangu, so unajua kakaa mkaniambia hebu piga haka kitu tukiongea. So nikakuwa okay, alikuwa mzee mori wangu sana. Nikakuwa okay, acha tubonge. So kind of well, alikuwa issue na mtoi wake, so alikuwa ananiambia aje kumsukumana na huku but anadai. So ndio tukabonga bonga, akaniambia since wewe ulikubaliaje kukuja na mtoi wangu amekataa. Oh, tukaongeongea hapo, akamwambia tulia jo, hata time itafika, hata maybe atagive in atakam. Ama acha maybe ana try kitu, acha aone kama ita work. Isipo work anaweza opt kufollow venye unasema. That was the second time nilikunywa hiyo kitu, and since then sijai take hiyo stuff. Mimi kwangu pombe inakuwa inanifanya nikuwe mlazy.
Si hadi hiyo skati. Mostly pia niko mtaa, mimi niko mavitu, nini nini, mirungi, tools, nini nini. Yeah, kachoki lazima, jo black and white hapo na kasukuma mdogo mdogo lazima. But najuanga like right now siwezi tu kata. Like nitatake like 6 months before nikunywe, 1 year before nikunywe. Reason being, nikikata for the next 2 days nitakuwa sisikii kufanya shit. Inanipianga hiyo feeling, sijui ni dengi, sijui ni kule, sijui ni kunywe maji, sijui ni kule kitu baridi, sijui ni kule matunda. And ukipata hii utaki, ukipata hii utaki. So mimi nikachorea. Ingako hiyo haiwezi kuwa scapegoat yangu. So I think ndio each side hapo itakuwa ndio scapegoat yangu. Nakuja hapa tunapiga riba kidogo. Very soon pia tutakuwa na maguest, director pia sometimes ako, sometimes hayuko, ako shughuli, which ni fiti. So nyie endeleeni tu hapa kusubscribe, let's grow. Inaenda fiti sana. So kwa wase wenye wanakuanga huku challenges hazikuangi rahisi, zinakuwa ni mob. Juu pressure pia home, expectations. Mi always husema if siwezi, mnipeleke na pace yangu. Na kaa siwezi, hii siwezi. Unaona? For sometimes sijakuwa nikiweza kuambia wasee z, z, no, no, no. But of late nimelearn that is the best thing naweza fanya. Just to save myself from a lot of bullshit. Inakuanga, hey, ni aje aje, izeni jo. Huo boy alituangalia tu akatuuliza. Nimwambie ukweli. Nikamwambia hapana, usichomee huo dem. So tukamwambia zi usimchomee. So kitu tu aliambia madhake ni huwezi elewa. Yeye ni dem, mimi ni mwanaume. Juu literally mimi kama mwanaume na depend on mshande yangu peke yake. Ile ndio inaingia, hiyo ndio na budgetia tu. But unaona dem jioni anachangamka. Dem alikuwa anatuambia ukweli, jo bei yangu uwezani nayo, achia wazungu. Na respectfully tunamwambia ni aje fiti. Wewe piga mboka yako kama imejipa hivyo ni sawa. So huyo mraia sijui kuliendangaje for some time hatujabonga, hope ako fiti. But that the misconception that since mimi na dem tumetoka place fulani pamoja, kile dem anafanya ndio nafaa kuwa nikifanya. Zi, yaani naweza kama angukia msia kwa mafutani. Mimi before niangukia msia kwa mafutani, kila kitu kwa against mimi. Before msee yote aache nitafute boy, team Kenya, nini, kila kitu kwa against mimi. Lazima nijitume tu kwa kazi. So hizo zinakuwa ndizo my expectations sometimes. Lakini na zingine mob tutakuwa tunapiga piga hapa riba. Anyway, that's it. Inside hapa, like, subscribe and comment. Peace out.